Ndani ya hiyo miaka 10 ameweza kuwa mwanamuziki nambari 1, sio tu Tanzania lakini Afrika Mashariki pia. Hakuishia hapo pia, sio tu mwanamuziki tu, pia ni mjasiriamali ambaye anamiliki radio na TV station ambayo imeweza kutoa ajira kwa baadhi ya watu, lakini pia ana music record label ambayo wote tumeshuhudia ikiinua vipaji vya watu mbalimbali. Lakini pia ameweza kushinda tuzo zaidi ya 50, sio tu ndani ya bara la Afrika bali na nje ya bara la Afrika pia. Ana mashabiki na wafuasi wanaozidi milioni 10 kwenye mitandao yake ya kijamii, kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii. Na sisi kama Insignia Limited kwenye familia ya Coral Paint tunayo furaha kuwa naye na kumkaribisha rasmi kwenye familia yetu ya Coral Paint. Na huyo kijana si mwingine bali ni Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz. Tunakuomba Diamond tafadhali usimame uje ujiunge nasi hapa jukwani. Juliet, naomba usimame. Hiyo ndio microphone kwa ajili yake, utamkabidhi wewe tafadhali. Na Diamond, ukifika hapa juu, naomba kwanza tuanze na kale wimbo ketu kazuri kabisa. Makofi kwa mara nyingine tena, mabibi na mabwana. Safi kabisa.
Kwanza tupambe, tupambe, na kisha tushereke.
Tupate flavor yako kwanza kidogo Diamond Platnumz, alafu tutazungumza baadaye kwenye podium.
Kwanza tupambe, tupambe, ona kisha tushereke. Nyumba si tofali, nyumba si sofa, ni nyumba inataka rangi nzuri tayodumu kila hali, sikukongoroka jamani, nyumba ikaeke mashuhuri na rangi nzuri ni za oh, kwa nyumba, maofisini na majengo yote inayodumu kila hali, iwe jua ama mvua, iwe baridi ama joto. Kwanza tupambe, tupambe, ona kisha tushereke. Kwanza tupambe, tupambe, yani na kisha tushereke. Habari zenu mabibi na mabwana.
Safi. Mimi naomba nishike hii hapa, unaweza kutumia hii hapa. Tupate ujumbe wako kwa siku ya leo. Karibu sana.
Oh, halo, halo, halo. Habari zenu mabibi na mabwana. Mbona mnaonekana kama hamko strong hivi? Mko poa jamani? Waswahili wanasema subira huvuta heri. Au vipi bwana? Na siku zote kile aliyokuwa na subira yuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Lakini pia niwaombe radhi sana. Unajua tena mambo yetu ya foleni na kadhalika. Imechangia kidogo tukachelewa kuanza shughuli yetu, lakini sio mbaya, mimi yote nimewakuta na mimi nimefika. Tunaendelea, lakini niwashukuru sana kwa uvumilivu wenu, kwa upendo wenu. Tuko wengi sana humu ndani leo. Lakini naamini kwa sababu ya upendo. Kwanza kabisa niwapongeze sana kampuni hii kwa kutimiza miaka 30. Unajua miaka 30 ni miaka yangu mimi ya umri. Ina maana wakati mimi nazaliwa na kampuni ndio inaanzishwa. Lakini kuweza ku maintain wakati wote mpaka kufika leo ni jambo kubwa sana na wanapaswa kupongezwa sana. Lakini ukiacha tu hivyo, katika miaka hiyo 30 wametoa ajira tofauti tofauti kwa Watanzania. Unajua mimi naangalia kwanza kitu, je, kina faida kwa Watanzania? Kina faida kwetu sisi? Au watu wanakuja tu wanataka wafanye biashara zao wao alafu wajikatae? Lakini wameajiri watu tofauti tofauti miaka 30, na tunaamini katika hizo familia za miaka 30 ukienda kuchunguza vizuri, basi familia zetu humu ndani pia nazo zimepata riziki kupitia hii kampuni, ambapo tuwapongeze kwa. Lakini pia tuwapongeze kwa kutupambia nchi yetu. Tukiongea ukweli wa Mwenyezi Mungu, hakuna mtu asiyejua Coral Paint, hakuna mtu asiyejua rangi zao, kila mtu anazijua, kila mtu anazifahamu, kila mtu anazijua. Tumekuwa tukizitazama Na kunaga tangazo ambalo lishawahi kuvumaga kama tangazo la kwanza tupambe na kisha tusherekee. Kweli sio kweli? Kama nyinyi waandishi kweli na kazi yenu mnaifahamu, basi tangazo mnalijua. Kwa ina maana wanaonekana kabisa kwanza ni wako makini katika kazi zao, wabahatishi na wanazingatia ubora, sio tu kuleta ujanja ujanja wakachukua pesa za watu. Lakini licha hivyo, licha ukubwa waliokuwa nao na nafasi waliokuwa nayo, wakasema tutaendelea kufanya kazi na Watanzania, tutaendelea kuhakikisha kwamba kampuni hii inatoa ajira kwa Watanzania tofauti tofauti, inashirikiana tofauti tofauti, na leo hii kuja kushirikiana na mimi, nawashukuru sana. Nafasi kubwa, na siku zote mimi nikipata fursa ya kushirikiana na kampuni basi nahakikisha natangaza kweli kweli, yani mpaka mtu ananuna, maana natangaza kweli kweli yani. Na labda niwaahidi tu, rangi naweza nikajipaka paka kwenye miwani. Mnajua mimi kodi langu, maana kwenye Pepsi mnaona nini Pepsi, kiangizunguka ni Pepsi, kinywa chai Pepsi, kiamka Pepsi. Na nikiwa kama kijana ambaye nafanya kazi ya sanaa, napenda nitumie sanaa yangu katika njia iliyokuwa chanya. Watu wasichukulie zile zama za kwamba ukiwa unafanya kazi ya sanaa basi wewe ufanye vitu vya kiuni tu. Tumekuwa tuna nafasi kubwa, tunafahamika, tunakubalika, tunapendwa. Kutumia nafasi tulizokuwa nazo kufanya vitu vilivyokuwa chanya. Na katika hivyo vitu chanya mojawapo ni kampuni kubwa kama hii ambayo inaaminika. Maana ukizungumza kuaminika, hii kampuni inaaminika. Mtu yoyote ambaye anatoa hela, labda mtu anasimamia ujenzi tu wa mtu mjanja mjanja, ila mtu mwenye kujenga nyumba yake, mwenye kusimamia kitu chake, akitaka kwenda kununua rangi lazima anunue rangi za kampuni. Tusidanganyane, ni kweli, sababu ndo rangi ambazo za uhakika, zinadumu, zinaweza kudili katika hali ya hewa zote. So limekuja joto imebabuka, hamna. Sijui imekuja baridi imefa, hamna. Haisitoi fungus. Sasa kampuni kama hii kusema leo inafanya kazi na Diamond, lazima niwe mfano bora ili kesho na kesho kutwa kutengeneza njia ya kuaminika kwa wasanii wengine wote, ya kwamba unaweza kuwa mwanamuziki lakini ukafanya shughuli fulani ambayo kwa njia ilikuwa positive, njia ilikuwa sahihi. Labda tu kwa maelezo yasiyochosha, niwaambie ndugu zangu, rangi za Coral Paint ndio rangi sahihi na rangi bora ambazo tushawahi, yani toka nchi imeanza, ndio rangi bora, rangi sahihi. Sizungumzi kwa sababu nimesoma hapa mbele, kwa sababu eti ni balozi, hapana. Wote sisi tunafahamu. Lakini ubora wake sio tu kwa sababu watu wanaikubali na kuiamini, hapana. Kwanza kama nilivyozungumza, inyeshe mvua, litokee jua, sijui ndani kwako kwa kuna AC, kuwe kuna nini, ni rangi ambayo inaweza kaa kwa muda mrefu, haibadiliki ubora wake, hauhamiki kwa sababu eti imetokea sijui hali ya hewa gani, hapana. Tofautisha rangi zingine ambazo nataka kuingia ingia kiujanja ujanja, unapaka rangi leo, kesho inaanza kutoa toa na tuna, unashangaa kumeungua moto. So kwangu mimi ni bahati kubwa na ni fursa sana kufanya shughuli, na nitahakikisha kila mtu ananifahamu na kufahamu muziki wangu au na kunifahamu mimi tu kama Nasibu au Diamond Platnumz, basi atafahamu ubora waliokuwa nao Coral Paint, kiacha tu ubora, lakini pia kufahamu kwamba Watanzania tuna bidhaa iliyokuwa bora ambapo naamini pengine nchi zingine zote hazina. Nishatembea nchi tofauti tofauti, nimekaa katika hoteli mbalimbali, kutana na rangi mbalimbali. Sometimes unafika unasema, ah, sasa hawa unashinda kuna kuchukua rangi nyumbani Tanzania. Kwa tuna kitu sisi, lakini hichi kitu tulichokuwa nacho kama tusipokizungumza watu hawatojua. Ndio labda masuala ya kimuziki. Muziki huku ulivyo, Ukitoa nyimbo yako ukikaa kimya, watu wanaona nyimbo yako imefeli. Lazima uposti, uoneshe watu wanacheza mtaani, watu wanaruka nayo. Yaani lazima uoneshe ubora wa kitu ulichokuwa nacho. Tuna bidhaa bora, na bidhaa hii ukizungumza Koropete uzungumzii tu eti tutamzungumza tu Diamond na kampuni, hapana. Unazungumza kwamba Tanzania ina bidhaa iliyokuwa bora.